Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kalamullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nnar. Allahumma inna na'udhu bika min adhabin nar. Ndugu zangu wapenzi wa Islam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, tujitahidi katika kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katuamrisha. Ndugu zangu katika imani, hakika bado tunaendelea katika kuzizungumzia hikma ambazo zilizofanya mwanadamu Muislamu mwenye kwenda kumtembelea mgonjwa awe na thawabu nyingi ambazo tulizozisema katika hadithi. Hadithi ya kwanza ilikuwa ikisema man ghada ila almasjidin au raha, yoyote mwenye kwenda msikitini kwenda na kurudi, man ada maridhan, yoyote mwenye kumtembelea mgonjwa, au zaran akhan lahu fillah, au akamtembelea ndugu yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, a'addahu Allahu man ada maridhan au zaran akhan lahu fillah nadahu munadiyani tibta wa taba mamshak watabawwa'ta min aljannati manzila. Mtume s.a.w anasema kwamba yoyote mwenye kumtembelea mgonjwa au ndugu yake katika Uislamu, basi huitwa na minada miwili: umekuwa mzuri, safari yako imekuwa safi, umefanikiwa, wataba mamshak, na kwenda kwako huko kumekuwa ni kwenye baraka, watabawwa'ta min aljannati manzila, na umejipatia nafasi na cheo na nyumba kubwa kabisa ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo ni katika faida na malipo ambayo anayopewa na yule mtu ambaye mwenye kumtembelea mgonjwa. Pia tukazungumza katika hadithi nyingine ambayo ni hadithi ya Ali ibn Abi Talib, pale aliposema kwamba yoyote mwenye kumtembelea ndugu yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sawa sawa ni mgonjwa ama sio mgonjwa, basi Mtume s.a.w akasema mtu huyo huwa anapita pembezoni mwa peponi, na pindi anapokaa kwa mtu huyo aliyekwenda kumuona, basi malaika rehma kwanza zinamzunguka mtu huyo, na kisha malaika wanamswalia mtu huyo, malaika 70,000 wote huwa wakikaa na kumwombea dua nzuri mtu huyo. Kama ni asubuhi wanamuombea mpaka jioni, na kama ni jioni wanamuombea mtu huyo mpaka kesho asubuhi. Tukasema jamani, ni fadhila kubwa sana, ni ubora mkubwa zaidi kwa mtu huyo ambaye mwenye kumtembelea mgonjwa, kwa yakini kwamba amefaulu kwa kweli, amefanikiwa kwa ibada hiyo ambayo amefanikiwa kuifanya. Lakini pia katika mukabili, katika upande mwingine tukazungumzia kwamba faida hizi hazipatikani hivi hivi, isipokuwa ni kwa hikma mbalimbali. Kuna hikma ambazo zilizotajwa na wanachuoni katika kumpa mtu huyo thawabu zilizokuwa nyingi. Miongoni mwa wanachuoni wakasema kwamba miongoni mwa hikma, tulisimama katika hikma ya nne, tukasema kwa katika hikma ya nne tulizungumza hikma ya tatu kwamba yule mtu pengine anaweza kuwa anakaribia kuritadi kulingana na hali aliyokuwa nayo na hana mtu wa kumsaidia. Kwa hiyo makafiri wanatumia fursa hii kwa ajili ya kumpoteza huyo mwanadamu. Swala lingine ambalo tulikuja kulizungumzia, tukasema tutakuja kulizungumzia na ndio halaka yetu ya leo ya an-nidaatu minas sunna. Tuangalia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoelekeza umma wake, ni namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoyatoa maisha yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuwa akizungumzia ubora wa kumtembelea mgonjwa, Alikuwa akijua kwamba sio swala jepesi, wengi wanapuuzia. Lakini ndugu zangu, miongoni mwa faida, miongoni mwa hikma ambazo zimefanya mtu mwenye kumtembelea mgonjwa aweze kupata thawabu nyingi ni hii ambayo ni hii ya namba 4. Tumefika katika nukta ya 4. Anasema kwa sababu miongoni mwa wagonjwa wengi kuna baadhi ya wagonjwa wanakufa kwa kukosa baadhi ya dawa, na pia kuna wengine wanakufa kwa upungufu wa damu. Yani kuna wagonjwa wengi ambao wanahitajika waongezewe damu, lakini sasa baada ya kuwa wanahitajika waongezewe damu, sasa wanakosa mtu ambaye wa kujitolea ili aitoe damu yake. Kwa hiyo hiyo pia ni moja katika sababu ambazo zinafanya yule mgonjwa afariki, aondoke mapema, afe mapema. Sasa wewe unapokwenda ukaitoa damu yako wewe ukamsaidia yule mgonjwa, basi ni moja umefanya kazi miongoni, umefanya kazi ya kumuokoa, ya kuyaokoa maisha ya yule mgonjwa. Na Mwenyezi Mungu anasema wakadhalika katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsa, kwamba yoyote mwenye kuua nafsi bighairi nafsin, bila haki, fakaannama qatala nnasa jamia, dhambi zake anapata ni sawasawa na mtu aliyeua watu wote. Waman ahyaha, na yule mtu ambaye mwenye kuwahuisha watu kwa msaada wake, kwa elimu yake, kwa kila ambacho Mwenyezi Mungu amempa, kwa mali zake, fakaannama ahya nnasa jamia, ni kama vile mtu ambaye amewahuisha watu wote. Sasa wewe mbali na kuwa unapata pepo, malaika wanakuombea, lakini unahesabika ni kwamba umeokoa watu wote duniani wasife. Sasa bado thawabu zako zinazidi kupanuka na zinazidi kuwa nyingi. Huu ni miongoni mwa siri ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anapokuwa akizungumza. Kwa kweli ndugu yangu katika imani, ni wasaa wako wa kuweza kufaidika zaidi na kuziangalia hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kiundani zaidi. Kumtembelea mgonjwa ndugu yangu katika imani inaweza kuwa ni sababu ya wewe kuokoa maisha yake. Wamkuta mwenyewe damu yake imekauka, kwa hiyo unachukua jukumu la kutoa damu yako unampatia mgonjwa. Kwanza hawezi kukusahau, hawezi kukusahau kabisa kwamba umechukua damu yako wewe ukampatia yeye, ikawa ni sababu ya kuokoa maisha yake. Hilo ni la kwanza. Pili, ndugu zangu katika imani, swala la kuokoa, la kumuongezea damu mgonjwa ni kitu ambacho kwa kweli kwa ulimwengu wetu wa sasa, dunia yetu ya sasa, yani mtu naogopa kutoa damu yako. Mimi damu bwana sitoi bwana. Kwa nini? Kama ina virusi. Kwamba wewe unajua kabisa yale unayoyafanya. Sasa ni katika vitu ambavyo vinafanya watu wasiweze kujitolea damu zao, wasiongeze watu damu zao, kwa sababu eti kwamba wanaona kwamba huenda damu yao inaweza kuwa wameathirika. Kwa hiyo hapo pia kuna ukumbusho kwamba ndugu yangu katika imani, wewe ndio unaijua nafsi yako. Ukihitajika kwenda kumsaidia mtu, nenda kamsaidie, kwa sababu thawabu utakazozipata ni nyingi. Lakini pia tujiepushe kujiweka katika sehemu zenye tuhuma, sehemu ambazo tunaweza tukatuhumiwa. Kaa katika nafasi nzuri ambayo utakuwa hauna tuhuma ya maradhi kama hayo. Ndugu yangu, jitahidi kufanya mema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ulikuwa unafanya madhambi, ukitubia kwake Mwenyezi Mungu anakusamehe. Ndugu yangu katika imani. Kwa hiyo miongoni mwa hikima za mtu kuongezewa thawabu zake kwa kumtembelea mgonjwa, kwamba inaweza ikawa ni yeye ni sababu ya kuokoa maisha ya yule mgonjwa kwa kumwongezea damu. Pia miongoni mwa hikima ya tano anasema itiadhun, ni kwenda kupata mawaidha, ni kwenda kupata mazingatio, limaarifati qimata hayatika wa afiyatika, mazingatio ambayo yatakufanya wewe ujue thamani ya afya yako na maisha yako. Ndio maana Mtume s.a.w anasema neema mbili zinahusudiwa na watu, ukiwa na afya nzuri na ukiwa na nini, na ukiwa na faragha, ukiwa na nafasi. Sasa wewe kitendo cha kwenda hospitalini kitakusaidia wewe kujua thamani ya afya yako. Sasa mbali na Na kufaidika mambo mbalimbali katika masala ya dini, katika masala ya thawabu na kupata pepo. Pia unarudisha, unapata mawaidha, moyo wako unawaidhika, moyo wako unafahamu ni ipi thamani ya maisha yako na nini ufanye wakati ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakufanya kama yule ambaye aliyempa maradhi na mtihani. Ndugu yangu katika imani, ukienda hospitalini pia sio tu kwamba kupata mawaidha, imani yako inapanda pindi unapomwona mtu pengine mguu wake umefungwa juu, mwingine mkono wake umekatika, mwingine kichwa chake kimepasuka, mwingine hawezi kukidhi haja yake katika njia ya kawaida. Kuna mipira imefungiwa huku inatoa haja ndogo huku, mipira mingine imefungiwa huku inatoa haja kubwa huku. Sasa wewe utakavyokwenda kuiangalia ile situation, ukiangalia ile hali inakupa moyo, inakuongezea imani, inakuongezea uhakika wa kuijua thamani ya afya yako wewe. Unakwenda unaambiwa, unaona hicho kitanda? Jana tulikuwa tuna mtu tayari jana amekufa usiku, amebebwa amepelekwa huko mochwari. Moyo wako unaathirika, moyo wako nafsi yako inajua kwamba haina thamani katika haya maisha. Kwa hiyo kwa vyovyote itajitahidi kufanya yale ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, hiyo ni miongoni mwa sababu kubwa kabisa kwenda hospitalini kuwatembelea wagonjwa ili uweze kupima afya yako wewe na afya ya yule mgonjwa, ili uweze kujua ni namna gani Mwenyezi Mungu anavyokupenda wewe na kumpenda yule mgonjwa, anavyompa mtihani huyu na kuacha kumpa mtihani huyu, halafu magonjwa tofauti tofauti. Ndugu zangu katika imani, hiyo ni moja, hiyo nayo pia ni katika moja ya hikma ambazo zilizofanya mwanadamu anavyokwenda kumtembelea ndugu yake mgonjwa hospitalini ama kwake, aweze kujua thamani ya maisha yake, thamani ya afya yake, ili aweze kufanya yale mambo ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu kabla hajapewa mtihani kama alivyopewa mtu mwingine, kwa sababu hata yule aliyepewa hakutuma maombi kwa Mwenyezi Mungu, na wewe uliye mwenye afya nzuri hukutuma maombi kwa Mwenyezi Mungu kwamba unahitaji upate afya nzuri, isipokuwa unaomba waafina fi man afait, ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba utupe afya katika wale ambao uliwapa afya nzuri. Nasalullah salamata wal afia, tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe amani na afya nzuri. Yote hizo ni dua ambazo unaziomba kila siku, lakini hauna guarantee kwamba wewe wakati wote utakuwa na afya nzuri. Kuna leo, kuna kesho. Mwenyezi Mungu anaweza kukupa mtihani. Yeye Mwenyezi Mungu ndio kila kitu kiko mikononi mwake. Tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu ndio mikononi mwake ndio kuna hukumu ya kila kitu. Tena yeye ndio muweza, anafanya kila anachokitaka. Sasa wewe unapokwenda mustashfa, ukaenda hospitalini kwenda kuwaona wagonjwa, miongoni mwa vitu ambavyo vinavyofaidika unaangalia ile hali ya yule mgonjwa na thamani ya afya yako, ili uweze kufanya matendo mema yatakayokusaidia kesho akhera. Ndugu yangu katika imani, miongoni mwa hikma za kumtembelea mgonjwa ambazo hikma hizo zimefanya thawabu za kumtembelea mgonjwa ziwe nyingi, ziwe kubwa, anasema kad yakunu bainahu wa baina almaridhu khilaf, inaweza kuwa baina yako wewe na baina ya mgonjwa kuna suu tafahum, kuna tofauti, kuna maelewano mabaya baina yako wewe na yule mgonjwa. Sasa unapomsikia yule mgonjwa ni yule mtu anaumwa, unaposikia yule bwana ambaye mlikuwa hamuelewani vizuri kapatwa na mtihani wa maradhi, ukaenda kumtembelea. Baada ya kwenda kumtembelea akakuona fulani amekuja, fulani kaja kukutembelea, akaamka yule mgonjwa akakaa, ase karibu sana bwana nini, ukamsikilizia habari za siku, vipi hali yako, afya yako, unaendelea vizuri bwana, Ukamjulia hali, ukamwombea dua, Bwana Mwenyezi Mungu akuafikishe, Mwenyezi Mungu akuponye, Mwenyezi Mungu. Na wakati huo, wakati alipokuwa mzima, mlikuwa mna mzozo na mgogoro, mlikuwa hamuelewani nyie. Sasa anasema yaweza kuwa baina yako wewe na yule mgonjwa mlikuwa mna suu tafahumu, hamuelewani. Sasa kwa kule wewe kwenda kumuona yule mgonjwa ikiwa ni sababu ya yeye kutanazal na kuondoa katika moyo wake kinyongo na chuki ambayo iliyokuwa baina yako wewe na yeye. Akishapona wamsikia akisema, da, nilipokuwa mgonjwa bwana, mzee fulani alikuja kuniona mimi, nashukuru sana, tulikuwa tunagombana sana tuelewane, lakini tangu siku nilivyomuona akaja kuniona, kweli amenithamini akaniombea dua, mimi bwana na yeye tena basi. Neema hiyo shekhe, neema ndugu yangu, kwa sababu mgogoro na mgongano na magomvi na kutoka kusemeshana ni balaa kubwa. Na hiyo ni message kwa wakina dada na wakina mama, maanake nao nyie nao mmezidi. Maana mwanamke aweza kusikia tu kijineno wala hana uhakika nacho, wala pengine yani kafanya kuambiwa ambiwa na huko watu ambao yani ni habari hazina uhakika, tayari mwenyewe shavimba, haongei, hafanyi chochote, hamsalimii mwenzake. Yaweza kupita hata miaka 20. Hata miaka 20 yaweza kupita hawasemeshani kabisa, eti kwa sababu kasikia shoga yake mwenyewe kasema hivi, habari ambazo wala hazina uhakika wala yani ni habari tu kazi kafanya kuzisikia. Haya, kishafunga mwenyewe, hamna salamu, hamna chochote, kila mmoja na hamsini zake, kila mmoja na ajijue. Sasa katika taratibu za Uislamu hali kama hiyo, mnapomaliza siku tatu, mmoja katika nyie anapokufa moja kwa moja ni motoni. Unapoacha kumuongelesha ndugu yako katika siku tatu, hamsemeshani, hamfanyi chochote, basi mmoja atakayekufa katika nyie ni motoni. Sasa wewe kwenda kumwangalia ndugu yako yaweza kuwa ni sababu ya kumalizika kabisa yani ule ugomvi uliokuwa baina yenu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ni fursa kubwa kabisa ambayo tunatakiwa tuitumie. Tunatakiwa tujitahidi ndugu zangu katika imani kwamba tuende kuwatembelea wagonjwa ili tuweze kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuingiza katika pepo, tuweze kuunga udugu, tuweze kusaidiana Waislamu kwa Waislamu, tuweze kutengeneza unit, umoja, katika masala mbalimbali ambayo tuna shida nayo. Waislamu tunahitaji kupata mambo mengi, tunahitaji kupata kadhi, tunahitaji kupata mahakimu wa Kiislamu, tunahitaji kupata cabinet maalum kwa ajili ya kujadili mambo ya Uislamu. Tunatakiwa tufanye khutwa ya kupata serikali ya Kiislamu baadaye, lakini lazima kwanza serikali tuisimamishe katika nyoyo zetu. Simamisheni serikali ndani ya nyoyo zenu, Mwenyezi Mungu atawasimamishia ardhini, tupate kizazi chema. Lakini sio tofauti na hivyo, sio hivi hivi tu wakurupuka mwenyewe wataka kufanya hivi, unakurupuka huku tunataka bana hivi. Moyo wako mwenyewe una maradhi, imani yako dhaifu, utekelezaji wa Uislamu hakuna, halafu unataka Uislamu, halafu unataka serikali, halafu iweje? Tuzitengeneze kwanza nyoyo zetu. Mtume s.a.w alikaa miaka 13 yuko Maka analingania tauhidi tu, tauhidi tu, ili nyoyo ziwe sawa, nyoyo ziwe tayari kuikubali dawa, nyoyo ziwe tayari kuikubali Qur'an, nyoyo ziwe tayari kuikubali sunna, nyoyo ziwe tayari kuikubali serikali ya Kiislamu. Mtu anapozini ajipeleke mwenyewe, bana mimi nimefanya uzinifu. Mtu anapoiba ajipeleke mwenyewe, nimeiba. Mtu anapomkosea mwenzake awe tayari kwenda kumuomba radhi. Lakini bado tuna ugomvi wa vitu tafi, vitu ambavyo havina kichwa wala miguu, vinatuchelewesha maendeleo yetu sisi Waislamu. Watu wameng'ang'ana hitima, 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 maulidi, maulidi, vitu ambavyo ndugu zangu katika imani havina kichwa wala miguu. Eti mtu hataki kutanazal, aifuate sunna, amfuate Mtume, awafuate maswahaba zake, walifanya nini, walifanya ibada vipi, walikuja duniani kufanya nini, hataki. Ataka maulidi yake mwenyewe. Manake mashia ndio walioanzisha hiyo maulidi.
Sasa katika Mashia kuna maulidi ya Hasan, kuna maulidi ya Hussein, kuna maulidi ya Fatima, kuna maulidi ya Ali, kuna maulidi sijui ya Imamu nani, kuna maulidi sijui ya, yani kumejaa vurugu tu. Na sisi tunataka tuwe hivyo hivyo, kwa sababu hatujui walioanzisha maulidi walianzisha kwa lengo gani. Tuwe na umoja ndugu zangu, lakini umoja wenyewe uwe katika manhaji sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake, ma ana alaihi wa ashabi. Lakini sio kuungana katika masuala ambayo ndani yake kuna kukeuka misingi na taratibu za Uislamu. Hapana, sio kuungana huko. Ndugu zangu katika imani, ifikie kipindi pia na sisi tuwe na maendeleo. Hatushindwi sisi kuwa na maendeleo, lakini tumezidi kuwa ni wambea. Kitu kidogo kinatugombanisha, kitu kidogo kinatutenganisha, kitu kidogo kinafanya hivi, ambayo mtu unaweza ukavumilia. Khilafati za madhhabu zilikuwepo. Kulikuwa kuna Abu Hanifa, kuna Imamu Malik, kuna Imamu Shafi'i, kuna Imamu Ahmad. Wote wamehtilafiana ndani ya furuu. Sasa furuu hizi zisiingie katika usulu ambao ndio dini yenyewe ya Uislamu. Ni masala ndugu zangu yanasikitisha. Sasa yote haya tunashindwa kufanya mambo haya kwa sababu ya vitu vidogo tu ambavyo yani vinaweza vikapatikana, na vikipatikana havinufaishi chochote, na vikiwa havipo havidhuru chochote. Tunaiuza dini yetu kwa makafiri, tunaiuza dini yetu kutafuta vyeo, tunaiuza dini yetu, tunaacha kuwasaidia Waislamu, tunaacha kusaidiana sisi wenyewe, tunaacha kuwa na hadaf, target, malengo. Ukisoma vitabu vya masala ya istishraq, wale watu wanaosoma Uislamu kwa ajili ya kuwapa mashaka Waislamu, kuna vitu vinaitwa istishraq. Istishraq yani ni wale watu wa magharibi huko, makafiri, wanakuja katika nchi za Kiislamu, wanausoma Uislamu, wanasoma yani thakafa, utamaduni za Kiislamu, alafu wanarudi kwao wanatunga vitabu kuwatilia mashaka, yani zile sehemu zenye shubha na matatizo ndio wanazitia hizo, alafu wanasambaza vitabu. Kwa hiyo wewe ukisoma unakuta kwamba kuna baadhi ya mambo, mbona mambo yako hivi, haya mbona yako hivi. Wale watu ukisoma khuta zao unakuta yani ni dini yao kwanza ni batil, misimamo yao ni feki, lakini wanahutwa katika kutekeleza kile ambacho wanachokitaka. Sisi tuna Qur'an, tuna Sunna, tuna wanachuoni wakubwa, tuna kitu kinachotukusanya kuwa kitu kimoja, na tunakutana kila mwaka hija, lakini pia tunapokutana Maka tunakuwa kitu kimoja, tunatekeleza ibada moja, na tunapotoka kila mmoja na mambo yake, kila mmoja na madhehebu yake, kila mmoja na dini yake, hali ya kuwa Qur'ani yetu ni moja, Sunna yetu ni moja, wote tunakubaliana Bukhari, hadithi zote za Sahih Bukhari ni sahihi, Sahih Muslim na vitabu kutubu sita zote tunazo, lakini tumeshindwa kuwa na umoja, tumeshindwa kusaidiana, tumeshindwa kukaa na tukatengeneza kitu chenye manufaa. Ndugu zangu katika imani, sasa ya maisha yenyewe sasa yatakuwa hayana thamani. Juzi tutasikiliza taarifa ya habari Tanzania, Waislamu vile wanavyodhalilishwa na kunyanyaswa na makafiri, nchi ya Kiislamu, nchi ambayo ina asilimia Waislamu takriban 65 au 70 sasa hivi. Tena watu wanatunyanyasa sisi Waislamu katika nchi ya Tanzania ndani ya masomo ya Islamic knowledge katika mashule ya sekondari. Ina maana Waislamu hawapo. Sasa sisi ni Waislamu wa vipi sasa? Tutakwenda kumjibu nini? Tuna rais ni Muislamu, tuna mawaziri ni Waislamu, tuna wafanyabiashara wakubwa wenye mapesa ni Waislamu, wanaweza kusema chochote serikalini na serikali ikafanya. Halafu tunakuja tunanyanyaswa, vijana wananyanyaswa, vijana wa Kiislamu hawana haki, ni kama vile nchi sio ya kwetu. Kwa nini tufanyiwe hivi? Hiyo yote inaonyesha ni namna gani tulivyokuwa sisi ni madhaifu katika dini, na dini yetu ni ya haki. Wallahi ndugu zangu, namwapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa Uislamu wetu haumdhuru kafiri, basi sisi sio Waislamu.
Uislamu wetu hauna maana ikiwa Uislamu wetu, dini yetu tunaitilia mashaka, tuna mashaka na dini yetu, tunaogopa kuitetea haki, haki ni ya kwetu, basi sisi Waislamu. Maana Mtume s.a.w hakuishi hivi, maswahaba wa Mtume s.a.w hawakuwa hivi. Sisi dini hii tumechukua wapi? Jaa alhaqu wa zahaqa albatil. Haki, ukweli ukiingia, uongo unajificha. Wanakuja watu makafiri wanatuchezea vile wanavyotaka, kile wanachokitaka. Tumetaka kuanzisha mahakama ya kadhi, wamekuja maaskofu wamesema, watu wamenyamaza, hakuna shehe wa mkoa, hakuna rais, hakuna wabunge wa Waislamu wala chochote. Sasa kama hii nchi imetawaliwa na Uitali na nini, basi ndio tuseme wallahi Waislamu hatuna umoja. Tungekuwa sisi tuna umoja, wala hawa watu wasingekuwa wanatukanyaga na viatu. Sasa ni matatizo ambayo ndugu yangu Muislamu unanisikiliza, yapo katika nchi tofauti mbalimbali kwa sababu ya kutokuwa na umoja. Mungu anasema wa'tasmu bihablillahi jamia. Mungu anasema shikamaneni, lakini katika hablillahi, hablillahi hapa hii ni qaid. Mshikamano wowote usiokuwa wa Mwenyezi Mungu na mtume wake sio mshikamano, ni feki. Ndugu zangu katika imani, tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyie ambao mmesema nyie ni Waislamu, mmemwamini Mwenyezi Mungu, mkakiamini kitabu chake, mkaamini sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusifikirie kwamba tutakuja kunufaika, kufaulu katika misimamo kama hii, katika udhalili kama hii, kama huu, unyonge kama huu, hatuwezi kufanikiwa. Mtume alayhi salatu wassalam ndani ya an-nidaatu minas sunna, hatutaki tuwe madhaifu. Muislamu popote unatakiwa unyanyue kichwa. Wewe kwa una haki, ndio una Qur'ani, ndio una sunna. Wale wana Injili na Zaburi huko, vitabu ambavyo tayari vimeshapitwa na wakati, vimefutwa na Qur'an. Ndugu zangu katika imani, kwa haya machache tumuombe Mwenyezi Mungu atupe imani thabiti ndani ya nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu atupe nyoyo za kuwa na uchungu na kuutetea Uislamu wetu. Mwenyezi Mungu atupe nguvu za kuzitetea haki zetu tuweze kuzipata. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, tuishi hapa. Naombeni radhi kama kauli zitakuwa si nzuri, lakini wakati mwingine napelekea tuseme hivyo kwa sababu hamna jinsi tena ya kufanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho mwema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azifanye juhudi zetu katika matendo yetu mema siku ya kiyama aweze kutulipa pepo. Wabillahi tawfiq. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.